So wacha tu.
Ni Ruto ambaye ameokombolewa. Mimi nitaenda moja kwa moja kwa upande wa gavana wa Nairobi. Kitu ambacho ningeongea pale na mimi nataka kuambia na msikie, huwezi kombea mtu mwenye hajafanya kazi yote kwa kiti cha ugavana cha Nairobi na ukombee yeye na ukombee na Sakaja. Sakaja sasa anafanya kazi, so yeye ndio akona yeye ndio sasa mtu wa kwanza mwenye anatetea kile kiti. Wao wengine wanatokea nyuma tu. Na mimi nashukuru sana kwa sababu hata sisi tulikuwa tunapeleka watoto shule. Kila siku unapika lunch unapea mtoto kila siku unaamka saa 10 na saa 9 usiku unapikia mtoto chakula, mtoto abebe lunch aende nayo shuleni. Saa hii ni shilingi 5 peke yake tu. Unapea mtoto shilingi 5 tu, tano aende nayo. Mtoto amekula. Alafu mseme ati oh, mtu mwingine atakuja akae kwa hiyo kiti. Nani amefanya namna hiyo siku nyingine?
Nakubaliana na wewe.
Na wauliza swali. Kiti cha ugavana wa Nairobi imepita mkiwa hapo mkiona. Nani ambaye amefanya kitu kama hicho?
Hakuna.
Kunaye?
Hakuna kama Sakaja.
So mimi nataka kusema ya kwamba hiyo ni ndoto ya mchana na asubuhi.
Asante sana.
Eh? Nataka niwaambie kwamba kila mtu anakuanga na kipawa chake. Unasikia? Kila mtu anakuanga na kipawa yake. Babu Owino ni kiongozi na ako na kipawa ya maandamano sana sana. Unasikia? Eh? Ako na kipawa. Ako na kipawa. Kila mtu ako na kipawa yake. Wacha nirudie msikie. Kila mtu ako na kipawa yake. Unasikia? Yeye ako na kipawa yake kile unajua ya maandamano. Yeye akisema watu waende kwa maandamano, atakuja alete magari watu waende wafanye maandamano. Nataka niwaambie huwezi compare na mtu mwenye anafanya kazi mapendwa. Unajua saa zingine mwachane na hiyo mchezo. Na tena nataka niwaambie kwamba mahali Raila ameweka kichwa yake na Ruto hivi, mnafikiria mtu mwingine atapita? Mwingine atatokea nyuma apita, atapitia wapi?
Ongea, ongea 30 minutes.
Kwa hiyo Bwana Sakaja mahali huko, wewe fanya kazi, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi, fanya kazi asubuhi na mapema utakuwa kwa kiti. Mimi natembeanga ground, natembea kwa mashule, wazazi wote wanasema tu huyo tutakufa na yeye. Na mjue mzazi kwa nyumba, mzazi ako na watoto watano, eh? Vijana watano wako na kura. Huyu mzazi apiki chakula kupeleka shule, watoto wake wanakula shule. Anakuja anaambia watoto wake, huyu mtu mwenye mtapigia kura ni Babu Owino. Kwa hiyo wazazi, mzazi akiwa mmoja kwa nyumba moja, akiwa na wazazi watano, watoto watano, hao watoto vijana wote watapigia Sakaja kura. Sakaja atapita asubuhi na mapema. Mimi nataka kuambia. Na Sakaja ndio atafanya kazi, ataendelea kufanya kazi. Wacha nimalize hii niruke.